Mtoto wa Iyendwe. Nimezaliwa Iyendwe, nikasoma Iyendwe, nikaishi Iyendwe, nimerudi kuwatumikia watu wa Iyendwe. CCM oye! Pano ntintazi papo kumnene muntu umwe nati yani panalwa lenyiyeza mana namanye muzi witu vino haya. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dadane Abeli nti mkonka kukalanda te kuchelewa kuiza. CCM oye! Ndugu zangu wa Iyendwe, hamjawahi kuniangusha. Ninajisikia furaha ambayo haina kipimo. Watu wanasema nabii kwao hakubaliki, asa kwe mundi, asa kwe konde, kusi kusi. Kama nabii hakubaliki ni kwao kuko o yano yafuma kuko kumpanga nomba asa uno wakwatwamo watapa manzi kwe chisinsili wimbi nkanka kwe chipau wazinga kalongo kumiamba wewatifi kunkhansi. Aa, nabii kwao anakubalika ni nini? Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, na mimi siku zote natunzwa. Babu zangu nawaona babu Chitifu wene ba mdogo hizi dolo ituchesha nawe pamoja. CCM oye! Ndugu zangu wa Iyendwe, sehemu zote ninazopita, bondeni na kata zote za huku juu na vijiji vyote, wao ninawaomba kula, lakini ninajua hapa nyumbani kwetu sipaswi kuomba kula. Kula za CONDESTER ni kula zenu, kula za kwe mundi kula zinu, kula zote ambazo zinatokana na kijiji cha Iyendwe na vitongoji vyake ni kula zenu, isipokuwa kwenu kitu kimoja tu nimejia, nimekuja kuwaomba tulinde kula. Yaani sisi watu wa kijiji cha Iyendwe tunapaswa kuzilinda kula. Tulinde kula kwenye vijiji vingine vya kata ya Kapele, tulinde kula kwenye vijiji vingine vya tarafa ya Ndalambo. Sisi kazi yetu ni walinzi wa kulinda kula za CONDESTER Michael Sichalwe. Tena pano muvo muntu akuchezela kula mwamzinga ngata mpombo mumphanga. Mpombo nye mpombo ngata vile mtu akazinga kalulu. Pale mnaposikia mtu yeyote anataka kuharibu kula zetu, msikubali na msijaribu hata kidogo. Ninawaomba kwa unyenyekevu na kwa heshima, mmenilea mkanikuza, mwamanya vino twakula, mwamumanya mamane amama Suzana na Kawala, mwamanya ukuzi witupa asi mwamanya nawela mkwiza mkomombe mshika. Nimerudi kuwatumikia ndugu zangu wa Iyendwe, nawela mkuwapela mchenzi, nimerudi kuwaheshimisha. Kwa hiyo ninawaomba mnapolala, mnapoamka, kazi yenu nyie ni kulinda kula za CONDESTER Michael Sichalwe. Asije mtu kwa namna yoyote akawarubuni akawadanganya kwa maneno yoyote, vyovyote vile iwavyo, waambieni sisi tutalinda kula za CONDESTER Michael Sichalwe. Ndugu zangu, mimi ni mtoto wenu, nimekulia, nimeishi hapa. Shida ya barabara ninaijua, changamoto ya barabara tunaijua. Tutanga tuye kukasinde, tutanga tuye kumsungwe, tutanga tuye kumanyika, tutanga tuye kulwasho, tutanga tuye mkapele. Sweyamo twikala apachisiwa. Kila tunakoenda, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hakuna mahali tunaweza tukaingia na kutoka. Na uzuri nilichokifanya, ndugu zangu, viongozi wangu wakubwa wa chama, nimewapitisha njia zote. Tena kuna wakati nilikuwa nawapitisha kwa makusudi, ili nitakapoenda kusema kwenye serikali, ikiwa hawataelewa kwenye chama waelewe.
Natalika na wapisha petesa vapo yaponga. Akula twatola kukalwambu yawela. Twatola kwechinyika yawela mwete yapita. Twayapisha kwe Matete, twayapisha kwe na Malundu, konse nyinzila chose twayapisha. Ni lelo tukiya kukasinde twayapisha. Kwa hiyo tunapoongelea barabara, ndugu zangu wa Iyendwe, najua changamoto ziko nyingi, matatizo yako mengi ya Wanaiyendwe, lakini kwa Wanaiyendwe la kwetu kwanza kubwa barabara. Na ninawaahidi na ninawasihi mshukuru kwamba mtoto wenu ambaye anatokana na kijiji cha Iyendwe nilipata bahati ya kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Ninaomba mkiamini chama, na heshima peke yake ya kuipa chama ni kunipigia na kuzilinda kula za kutosha kwa mtoto wenu Condester. Msipoteze kula hata moja. Heshima ambayo Chama cha Mapinduzi wamenipa mtoto wenu ambaye anatokana na Iyendwe na kijiji cha Iyendwe si heshima ya kawaida. Ayantu yanga yano nagombezie nao yanga pakanchague nene CCM oye. Lakini jambo lingine ambalo kipindi hiki linanifezesha na kuniumiza, ulunyiku lwitu tokwatwa nulunyika sweyasimanyika, lakini ulunyika lolukuloleka lukulonda lutufumile mumpuno nulunyika ulwitu. Niwasihi ndugu zangu, kazi yenu lindeni kula, fanyeni maajabu siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Ninaamini Iyendwe ni mahali salama na sahihi pa kukaa, kama vile tulivyozaliwa Iyendwe tukiishi kwa amani. Nina hakika Chama cha Mapinduzi kilivyonipa dhamana ya mimi mtoto wenu, wameona ni mtu sahihi sana kwa ajili ya kuja kusimama na kutetea kero zenu zote watu wa Iyendwe. Ninaamini kwamba haya yote yataenda kuisha, tena yataenda kuisha kwa njia ya amani isiyokuwa na ugomvi, isiyokuwa na mfarakano, na kila mtu atapata haki yake. CCM oyee! Lakini ndugu zangu, mnajua matatizo mengi ambayo tunayapata, ambayo mengi yanasababishwa na barabara. Tunapoongelea afya, mwamanya vino tukafwa mulandu ni vipatala, mwamanya vino twachulu mulandu ni vipatala. Na kwa sababu kuwa na uharibifu wa barabara tunashindwa hata kutafuta njia mbadala ya kumkimbiza mtu. Sasa umwezi wa pili tesa wazula, msipizi wazula, kukapele kusikupitika, kusikunungaya ichipatali chibovu utangufe. Achino chila mpindi twikala tukulemanuwanga na kulipamwili mwipatanga pale pakulemanu mwanga. Umuntu tafwanu malaria, umuntu atafwa akulwala munda, alinu typhoid, alina matatizo ya nono, alange kuli chipatala na mganga alondoloke ni milembo, umuntu tangafwe. Kuli vintu tukuvivwamba umulandu sile asweswe tukuvilenjesha, lakini asa makosa ina. Zahanati ipo na ambayo pia ni zahanati ya kanisa, lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wamepanga mkakati kwamba kila kijiji kiweze kupata zahanati, ni pamoja na kijiji chetu cha watu wa Iyendwe, lakini pia kila kata wapate kituo cha afya. Kituo cha afya kimeshaanza kujengwa Kapele, kwa 95% kimekamilika, 5% tu iliyobaki. Ninawaomba muende mkalinde kula. Mimi siwaombi kula ndugu zangu wa Iyendwe, ili niende nikasimamie kile kituo kikamilike. Ninaamini changamoto ambazo tunazipata ambazo zinatokana na afya hazitaenda kujitokeza tena. Umuntu waitota na chimwi perhaps wanaweza wakamfanyia operation pale Kapele, ili Iyendwe likalike kumtende, twaikala kumtende ngata uno twakwasilwe nao. CCM oye! Lakini wazazi wangu, kama mnavyojua, kijiji cha Iyendwe pamoja na vijiji vingine 72 vya jimbo la Momba ni vijiji ambavyo vinatoka kaya za kimasikini. Kuna mfuko unaitwa TASAF ambao kaya zote za kimasikini zinapaswa kunufaika nayo. Mkanufaika nu TASAF mu? Mwamanya TASAF? Mamdogo mama Shukuru wamanya TASAF? Babu Joni Sanisota amanya TASAF. Walola sasa. Nitaenda kuhakikisha kwamba muendelee kunufaika na TASAF kwa sababu ni watu wote, sio watu wa Iyendwe tu, sio watu wa jimbo la Momba peke yake ambao wanapaswa kunufaika na TASAF. Ni kwa Watanzania wote ambao wanatoka kaya za maskini wanapaswa kunufaika na hili. CCM oye! Lakini Jambo lingine, kijiji cha Iyendwe ni ndani ya kijiji chetu ndo tuna ule mradi wa intake wa umwagiliaji, si ndivyo? Ule mradi umesimama na ni miongoni mwa miradi ambayo serikali iliwekeza pesa za kutosha mahali pale, na wanufaika wa kwanza tunapaswa kuwa ni sisi na wenzetu wengine wote. Tutaenda kuhakikisha ule mradi ufanye kazi vizuri, ili na nyie ndugu zangu wote, wazazi wangu, baba zangu, muendelee kunufaika na kilimo ambacho mnalima kinachotokana na ule mradi, si ndivyo? CCM oyee! Lakini jambo lingine, kuna miradi mikubwa ya maji ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliielekeza ndani ya jimbo la Momba na halmashauri inaelewa hilo. Ipo miradi ambayo wamewekeza pesa nyingi na ya kutosha, ambayo ninaamini hata nyie ndugu zangu wa kijiji cha Iyendwe tupungu chukuta pamanzi kwa chisinzilia mama ala fotoka na yamboni pamutu mtu yakasutama wenguzanu muntu utapa atatapa yamboni 12 20 eh? Utateza lufa lufa babane mnono achino nkuti mlinde kula. CCM oye! Nitahakikisha kwa sababu hata halmashauri yenyewe inajua, inafahamu kwamba ndani ya jimbo la Momba wananchi wake wanapaswa kunufaika na hiyo miradi ya maji. Sababu kubwa tu yamkini hamkuweza kunufaika na hayo mambo ni yale makosa ambayo tuliyafanya kupeleka jimbo upinzani kwa kipindi cha miaka 10. Lakini kipindi hichi ninaamini kwamba kwa kuwa rais atakuwa John Pombe Magufuli, mbunge ni CONDESTER Michael Sichalwe, diwani ni kaka yangu Shadrack Simfukwe, ninaamini mtaenda kunufaika. Hatuwezi kukosa kisima cha maji ndani ya kijiji cha Iyendwe. CCM oyee! Ambayo yanapaswa kunufaika na mikopo mbalimbali na mafungu mbalimbali. Wakina mama vikoba, nitaenda kuhakikisha mnanufaika na hiyo asilimia yenu 4 ambayo mnapaswa kuipata ya vikoba, ili wamama, mnajua wamama ndio ambao tunajenga jamii, ili mkope maombi biashara pamoja nukulima pamoja na vyonzi, lakini moya kulukwa mkusendi inzu moya kwetu nduma mkusenda kabeji manu mseula pela ukupitika sa vivyo ngumseula pela ukupitika zeni. Mtoto kama anaumwa anatibiwa hospitali, mama utachaje kufanya biashara? CCM oye! Lakini vijana mko hapa, baba nemnono lufa papo nkukulola. Vijana, kuna asilimia yenu nyingine 4 ambayo vijana mnapaswa kunufaika nao ili muweze kununua bodaboda. Wale ambao watakuwa ni wachapakazi zaidi wanaweza wakazungusha huo mtaji wakanunua bajaji, lakini hata kufungua vioski. Sidhani kama tena tutakuwa na taifa ambalo ni tegemezi kama vijana mtaenda kuifanyia vyema hiyo mikopo. CCM oyee! Lakini tuna ndugu zetu walemavu ambao inawezekana wako ndani ya kijiji cha Iyendwe, wanapaswa kunufaika na ile asilimia 2 ambao wanapata, nao tutaenda kuwasemea vyema. Lakini jambo lingine ni kwenye elimu. Walimu hatujawasahau. Nimesoma shule ya msingi Iyendwe, lakini pale tuna shule yetu ya sekondari ya kata. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelezea vyema namna gani itajiwekeza na kujikita vyema kwenye elimu ili kuhakikisha tunapata kizazi ambacho ni watoto wasomi ili tuweze kwenda kuijenga jamii yetu vyema. Ninaamini kwamba natamani hata wasomi wengi watokane na kijiji cha Iyendwe. Nipate mabinti wengi ambao ni wa mfano kama wangu. Tupate yakondea vule Muyendwe, yano ya mwilaya ya wazili, ya mwilaya omba kubenki na watoto wa kiume kwa wingi. Ni mpaka sasa kwenye shule yetu ya Kapele watoto wengi ambao wanatoka pale ni wale waliofeli tu kumaliza form 4 na hakuna mahali ambapo wanaweza wakaenda kwa sababu hawana sifa. Nitaanzisha kampeni zangu ndani ya jimbo la kuwatia moyo vijana waweze kusoma na kuona iko sababu ya kutokuishia elimu ya darasa la 7, iko sababu ya kutokuishia elimu ya form 4, waweze kupata moyo wa kuendelea kufika form 5 na form 6, lakini chuo kikuu, ili tupate Momba nzuri na tupate Kapele ya watu ambao ni wasomi. Lakini jambo lingine, nitaendelea kuwatia moyo vyema watoto kwenye eneo la shule. Pale Myunga kuna chuo kikubwa sana ambacho kimejengwa.
Kuanzia watoto ambao wamemaliza darasa la 7 wana uwezo na kujiunga kile chuo tena kwa gharama nafuu. Kama sasa hivi kuna ofa ilikuwa imetolewa ambayo niliambiwa na mkuu wa chuo kwamba wanahitaji watoto wa kutosha pale wasome bure, hata kama umeishia darasa la 7, haijalishi umefeli au umefanyaje. Lakini hakukuwa na mtu yeyote wa kuwasemea watoto na kuwatia moyo ili waende wakasome kile chuo ambacho kiko pale Myunga. CCM oye! Kuno titu ile tikulukutali. Ndugu zangu wa Iyendwe, ninazifahamu na kuzijua changamoto zote ambazo zinawazunguka ndani ya kijiji cha Iyendwe, lakini na kata nzima ya Kapele. Niwasihi na kuambia nitakuwa mwadilifu na nitakuwa mtoto mwema kama ambavyo mnanijua ndugu zangu wengi wa Iyendwe. Mimi ni mtoto mwadilifu, mnyenyekevu. Nimewasaidia watu wengi hata kwa binafsi peke yake. Je, mtakaponipa dhamana ya kwenda kuwatumikia pale ambapo Chama cha Mapinduzi kitatoa pesa zake, miradi yake mingi kwa ajili ya kuja kuwatekelezea nyie, mnafikiri itakuwaje? CCM oye! Naomba nimpandishe Mheshimiwa diwani ili naye aweze kusema. Na pale Mheshimiwa diwani atakapokuwa anapanda, ninawaomba sana ndugu zangu wa kijiji cha Iyendwe, tumpe ushirikiano wa kutosha ndugu yetu Shadrack Simfukwe. Kule Kasinde ambako alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji, amefanya maendeleo mengi sana. Sasa hivi tunavyoongea Kasinde mpaka kuna guest. Kasinde panaonekana ni mjini. Ndugu zangu, yeye akiwa ni diwani wetu wa kata ya Kapele na mimi nikiwa ni mtoto wenu mbunge ambaye natokana na kata ya Kapele, ina maana kwamba Kapele tutakuwa kuna madiwani wawili. Lakini pia ili niweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu nitakuwa na madiwani wengine 13 kwenye kata zingine, ninawaomba mumpe ushirikiano kaka yangu Simfukwe ili tuweze kuijenga Iyendwe na tuweze kujenga vijiji vyetu vingine ambavyo viko ndani ya Kapele. Kapele itajengwa na wanakapele wenyewe na Iyendwe itajengwa na wanaiyendwe wenyewe. CCM oye!
CCM oye! Kabla ya yote pigeni vigelegele kwa dada yetu. Mimi nafikiri sitakuwa na mengi ya kuongea mbeleni kwenu kwa sababu ni faraja na Mungu ameweza kutusaidia. Kwa hilo naombeni mseme Mungu ametusaidia. Yaani tumepata sisi wenyewe. Lazima tuhakikishe amani, upendo, ushirikiano ufanyike. Mimi sitakuwa msemaji, naomba kula zenu zote. Naomba kula za CONDESTER Sichalwe zote. Naomba kula za Magufuli zote. Jamani, mimi nafikiri kwanza mmetufurahisha sana wana Iyendwe. Kwa hapa mlipofikia mmeonyesha upendo, lakini upendo huu tarehe 28 mufanye kama hivyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.